Karibu Tuzo Online.
Haiwezekani. Sasa sisi tunaiendea hiyo mechi, yani mguu wa shingo mguu wa roho vile vile. Wakisema tumekamia, wakisema sijui tumecheza jihadi, tumepotelea mbali.
Lakini Simba nyie wanawafahamu, wanawajua. Wanajua kwa kuwashika.
Tutaona kama wanajua jina letu jipya la Kiarabu.
Mnaitwaje hilo?
Azam. Anaitwa Azam Rashid Tuaz.
Mimi siamini bwana. Hebu nipe hilo jina.
Morocco ndani ndani huko jina la Kiarabu hilo alijui, ndio mimi mwenyewe nimempa. Mimi ndo nimempa saizi Azam Rashid Tuaz. Fil magoli 100. Ukikaa vibaya utaumia. 100 100 nyingi.
Hizo tukiita Azam ni dhaifu.
Timu ile dhaifu kwanza, timu ile iwe dhaifu inatakiwa ipoteze mechi. Kwanza. Alafu iwe inacheza hovyo. Alafu iwe haina mbadala. Hizo characteristics zote tatu sisi tunazo. Sawa? Sisi mechi tuliyopoteza ni mechi ya mzunguko wa pili kwenye mkondo wa kwanza wa CAF Champions League dhidi ya nani? Ya APR. APR ambao watu wengi ukweli ni kwamba tunaiweza ile timu. Na mimi nimewahi kukiri. Yaani wale sisi tunawaweza kwa sababu sisi kwenye mashindano yale ndio timu pekee ambayo tumewafunga mechi ya kwanza. Tumewafunga hapa. Tulipotoka hapo tukaenda kwao tukapotea goli 2. Sawa? Kaenda Piramidi pale. Kaenda pale uwanja ule tulitoka sisi. Nani kachomoa? Mechi ilikuwa ishampalia Mwarabu. Kasawazisha yeye dakika ya 83 jioni, bado dakika 7 mechi kuisha. Yeye ndo kaenda kusawazisha. APR wabovu? Sio wabovu. Kwa hiyo sisi ndio mechi pekee ambayo tumepoteza. Tumeshinda mechi ya kwanza hapa, tumepoteza ya pili away. Tumekuja hapa tumesare mechi ya kwanza, tumesare mechi ya pili. Hatujapoteza mchezo hata huu. Maana yake tuna pointi 2 kwenye ligi. Aliyefungwa hapati pointi. Hatujafunga goli. Ligi ndio kwanza imeanza hii, bado ngoma ngumu hii. Kuna watu watakuja kukutana na sisi hapa. Kuna watu watakutana wenyewe kwa wenyewe hapo. Kuna watu watakutana na timu zilizoshonea, zimeshonea ngozi kama walokuja juzi. Maka juzi man of the match kipa hapa. Man of the match alikuwa kipa wao. Ndio uulize kwamba tulichezaje. Sisi hatuwezi kuonea Pamba kwa sababu kula mali ya yatima dhambi. Huwezi kwenda kuwaonea Pamba. Pamba kweli kweli tutakuwa tumemaliza daraja sisi kwenda kuwadhulumu Pamba. Tutakuwa tumemaliza basi mpira tuache na mpira tufanye shughuli zingine. Tumecheza tulivyocheza tuko vizuri, basi wangekuwa na timu kweli dakika 8 zilizobaki zile zote ambazo tumecheza pungufu, kama kweli wamedhamiria wangefunga goli. Kilichotoka ambacho nafikiri ni incident ambayo ilitokea upande huu wa kuelekea jukwaa la Nado, maana Nado ana jukwaa hapa. Naitwa Nado stand lile kule lile. Kafunga magoli mengi kweli aliyoipa timu alama 3 msimu uliopita kule.
Kwa hiyo mmempa heshima hiyo.
Inaitwa Nado stand, jukwaa lile pale lile inaitwa Babu Zaka.
nani kaliita?
Sasa mkuu wa idara akishasema si maelekezo hayo.
Kutokana na heshima ambayo Nado kufunga magoli mengi upande huu.
Kafunga sana alafu hakuwa mchezaji ambaye ni regular starter. Yaani Nado alikuwa akiingia bado dakika 7 bado dakika 5 anaweka, akija huku nje anakuna kidevu namna hii. Anaambia nishafanya kazi yenu, nimemaliza. Uelewa si? Nishafanya kazi yenu meneja, anitaka meneja. Meneja. Nishafanya kazi yenu nimemaliza. Afu huyo hana habari na mtu, ndio yukogo hivyo. Kwa hiyo sisi tumesare mechi 2, hatujapoteza mechi. Target yetu ni kupoteza namba ndogo sana ya mechi au ikiwezekana tusipoteze kabisa msimu huu. Bado ligi ndo kwanza imeanza. Wachezaji hao wametoka pre-season, washakutana na eka eka hizo masimango ya huko mitandaoni wapi, bado wana uchovu, hawajakaa sawa. Kocha ndo kwanza ana siku 3, siku 4 tangu amejiunga na timu mpaka tunacheza ile mechi. Lakini si mliona? Si mliona? Wewe ulikuwepo uwanjani. Bolu ilitembea haijatembea?
Imetembea.
Man of the match kipa wao, so man of the match. Sasa
nyinyi si wakubwa, mimi sina
Sasa kwa nini mdhulumu Pamba? Kuna watu watawalipa, kuna watu watamlipia Pamba. Kuna watu watamlipia Pamba.
Mimi nataka bwana nimalizane na Mwaikenda. Mwaikenda bwana, inasemekana wewe kwanza rafiki yako ni Pascal Msindo. Sahihi?
Msindo Foba.
Yeye mwenyewe ni sahihi.
Sahihi.
Inasemekana ndio aliyekushauri au mlishauriana. Kwa maana hiyo katika tetesi za usajili ulilopita, Pascal Msindo pamoja na wewe mlitakiwa na Simba Sports Club na ziliwekwa pesa nyingi sana. Lakini baadaye mkaogopa kwenda kwa maana Pascal bwana akasema hasa kila mtu anamzungumza mwenzake, bwana upande wako kuna Kapombe, na wewe anaambia Kuna Zimbwe, mkasema tubaki hapa hapa mzee wangu. Ni sahihi kwanza?
Sio sahihi. Sio sahihi.
Sahihi ilikuwa ni sio nini yani? Hizo ni taarifa ambazo wewe hujawahi
Sisi ni wachezaji wa Azam FC.
Huyu kasema sahihi lakini kichini chini sana. Ngoja niwaambieni kitu. Ngoja niwaambieni kitu. Kumngoa mchezaji hapa Azam FC inabidi uwe na msuli kweli.
Kwanza ukubali zilikuwa ni kweli?
Basi kwanza nikueleweshe. Kumngoa mchezaji hapa.
Meneja maliza.
Kumngoa mchezaji hapa Azam FC hapa, ujikaze kweli kweli. Washakuja Mamelodi hapa, washakuja Wydad hapa, washakuja Raja, washakuja sijui wale nani Kaizer, washakuja watu wengi kutoka nje ya Tanzania. Wameshindwa. Sawa? Kwa hiyo inawezekana ni watu ambao wanatamani huduma kutoka hapa, lakini kugharamia kazi, au walikuwa wanapeana hope tu vikoridoni huko mambo yao yaende, wengine wana mauchaguzi, wengine wanataka kudeclare interest baadaye kwenye manini yao. Kwa hiyo wakawa wanapeana hope.
Tupe siri ni kwa nini ni ngumu sana kuwapa Azam? Maana tunasikia kuna watu watatambulishwa Januari, kuna kama hao nadhani unasikia kuna Fela Sufi. Kwanza unaipokea vipi timu zenu hiyo kupokea hizo tetesi kwa watu wengi? Lakini pia
mimi nafurahi binafsi kwa sababu inathibitisha ukubwa wa timu yetu na ukubwa wa wachezaji ambao tuko nao. Daraja la wachezaji wetu ni la mbali sana. Wengi ni wadogo, wengi ni wazawa na wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Lusajo, Msindo, Bajana, Yahaya, Nado, wachezaji wote ambao wako kwenye kikosi cha kwanza wanaweza kucheza timu yoyote. Adolf Mtasingwa wanaweza kucheza timu yoyote Afrika, na ni wachezaji ambao wamekuwa na consistency ya muda mrefu, kiwango kile kile, wanakupa varieties uwanjani, wanacheza nafasi tofauti tofauti. Juzi tulimuona Msindo kaua winga, alafu katoka kaja karudi nafasi yake, alafu Msindo akiwaga benchi watu wanasema weka huyo. Kule kulia kule unasikia Lusajo kwani yuko wapi? Sijui umenielewa. Ndio ukubwa wa wachezaji unathibiti kwa namna hiyo. Faila Sofi usimtaje. Hafai kabisa huyo mtu. Kwanza hela yake nyingi, mpira anajua, mkorofi. Umenielewa?
Umesikia waziri wa fedha alichosema?
Mimi nimemsikia dokta. Mimi kusema ukweli ni rafiki yangu binafsi. Dokta, mimi ni rafiki yangu binafsi. Nilimwambia pale kaka, huyu utaendelea kumwangalia kwenye video. Tamuona kwenye video. Ni mentor wake, mimi namheshimu kwa hilo, namheshimu kwa heshima ambayo iko nayo kwenye mpira. Lakini Faisal hapa Chamazi labda wakati anaenda Ulaya. Dokta mimi kusema ukweli ni rafiki yangu binafsi. Dokta, mimi ni rafiki yangu binafsi. Nilimwambia pale kaka, huyu utaendelea kumwangalia kwenye video. Tamuona kwenye video. Ni mentor wake, mimi namheshimu kwa hilo, namheshimu kwa heshima ambayo iko nayo kwenye mpira. Lakini Faisal hapa Chamazi labda wakati anaenda Ulaya.